Mapenzi wewe.
We were to do a lot hapo, msishinde what's happening. Nimefunika hivi because sehemu zao za siri ni za binadamu. We, eh?
Daktari, daktari, nisaidie tu tafadhali. Hiyo tu ndio naweza kuomba.
Daktari, huko nalipi naweza mwambia?
Eh, mateso.
Msamaha yake anaomba ulipitwa na wakati.
Hapana.
Sasa wakati huu si msamaha tunataka. Saa hizi tunataka haki, haki ya Bwana Aggrey. Sasa tukipata hilo atasaidika kusema kweli, kwa sababu najua Bwana Aggrey si mtu wa kuendelea kuumiza mtu na akiwa ashapata kila alichokuwa anakitaka. Sasa akisaidia Bwana Aggrey apate chake, haki yake, basi pia yeye atasaidika kwa sababu sahii Bwana Aggrey anaumia, alifanya kazi kule, akaumia na pesa haioni. Sasa wakati huu pia sasa naona ni vizuri waumie wote, wale ambao walihusika kuharibu pesa ya mwingine. Vile yule anaumia kimawazo, pia huyu acha aumie kifizical. Kwa sababu hakuna haja yeye aenjoy, unaona yeye mwingine akiumia, yeye anaishi vizuri, amejenga nyumba, pesa ya mwingine ilitumika hapa, lakini hajali.
Mwingine akiumia.
Sasa yeye wacha afanye ile mambo tulimwambia, pesa tu, si jambo kubwa, pesa tu hiyo pesa akirudisha, yeye pia anarudi hali yake sawa. Hilo tu ndo tunataka.
We, daktari, mimi cha nataka kusema ni kwamba nakushukuru sana kwa kazi umefanya na najua hakuna kitu chochote unanidanganya because you are always correct.
Levin.
Chenye umesema hapa kama nani Tyson ametudanganya, that's true, ametudanganya. I can't doubt in any way because mimi umenisaidia for long, nimeona kazi yako. So mimi nakuaminia na nakuaminia vizuri. Masai, mambo unaona iko aje hapa?
Eh,
Hapo kijana anaumia, hata kama ni kujikanganya anajikanganya, lakini kijana daktari yake tufanye kitu tu, lakini usanaje, shida ni ile alikuwa na kiburi mingi. Sasa hapo ni kola, sasa hapo ni madaktari ndiye atasema ukweli na amue vile ule kijana atasaidika. Yeah.
Daktari, wewe uamuzi wako na watu ufanye vipi?
Uamuzi, kufikia sasa hivi mimi naona
Ama unaweza nipa dakika moja niongee na Aggrey sahi.
unaweza.
Masai, nishikie hapa wacha niongee na Aggrey.
Taiso sasa nikueleza aje kwamba kusema tu ukweli, eh?
eh,
Umejenga nyumba mzuri kama hii iko na matochi tochi juu. Ona naona matochi matochi majaa sana juu. Sasa nyumba ni mzuri, lakini sasa hauna amani kwa nyumba yako.
Sina amani ukweli Masai.
Imagine. Eh?
Masai. Masai, nitaumia kiuno.
Imagine hauna amani au kamatiki, eh? Makuku zimejaa kwa kitanda. Sasa utafanya aje kweli? Unaona?
Masai, mimi kenye tu naomba.
Eh? Najua acha nikwambia Tyson.
Eh,
Ukweli ni kwamba unaona pesa.
eh, eh,
Pesa sio kila kitu. Kitu ya maana kwa maisha ni amani. Unaona sasa sisi kama Wamasai, sisi tukikuwa na ng'ombe hapo kwa nyumba na tukikuwa na mbuzi, hatutakiki ati vitu mingi, oh nataka hiyo, nataka hii.
ukweli. Eh,
Bora sisi tunaisha pale kwa manyata, Lakini maisha ni safi, mnakamatana hapa na pale, lakini sasa unaona umejenga nyumba kubwa, nyumba ya room 12, lakini wewe mwenyewe huna amani.
eh,
Kazi ni kutazama mataa juu. Unaona? Sasa so useme tu ile pesa iko kwa account, upe hii vijana ama upatie mama, sababu najua mama hapa ndio suluhisho ya kila kitu.
Masai, Masai unaongea nyingi.
Unaona?
Masai nisaidie.
Sasa tunaongea nyingi, mimi nakuambia ukweli.
Eh, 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 eh,
Unaona? Wewe fanya hivi, wewe panga mama. Ukishapanga mama, hiyo maneno mengine atakuja tu pole pole.
eh. Mi naomba tu kitu moja.
Hii.
Naomba tu kitu moja mnifanyie, na kenye mnifanyie tu nitakuwa nimesaidia.
Hii. Si tukufanyie, ni daktari akufanyie.
Eh, eh, daktari, sawa.
Mimi si hakuna kitu naweza fanya.
Daktari naomba.
Hii.
Naona hivi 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 naumia. Hata Dan hukufanyia hivi.
Hii.
Lakini mimi sasa hii imekuwa too much kwangu. Nimekubali makosa yangu, nimekubali kurepent, niwarudishie pesa zenu, naishi kwa nyumba yangu na amani.
Najua sasa shida ni kwamba unashinda ukiimba ndarudisha, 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 nitaweka, nitaweka, nimetenga.
Eh, rudisha.
Lakini hakuna kitu, hakuna action.
Nimetenga.
Unaona? Wewe kazi yako ni kusema daktari nimeweka iko mahali fulani, lakini ukisema sasa weka kwa meza pesa ukutolewe hiyo mambo ya makuku au useme ukweli.
Akusho niko.
Yeah.
Daktari, daktari, daktari hapa. Daktari.
Hapa hapa ajenda ndio daktari hapa amekusikiliza, lakini wewe ndio wewe sasa mwenyewe unajichanganya changanya hapo.
Eh, eh, mi naomba mnisaidie tu.
Yeah. Sio tukusaidia aku. Si tuku.
Sawa daktari, Daktari nisaidie.
Ni aku. Hii.
Nitoke kwa hiyo nirudi tu normal alafu nirudishie pesa ya Aggrey. Nimekubali. Nimekubali.
Unajua wewe utashinda unajirudia sana.
Ninarudisha.
Kila mahali kila saa unasema mnisaidie, ati kusaidia nitoke kwanza.
Acha niseme ukweli.
Mbona hiyo kutoka kwanza isikuwe ni uleta pesa kwanza?
Nasema ukweli. Niseme ukweli.
Eh.
Sawa basi. Nikubali pesa nilikuwa nimetenga, nilikuwa nimenunua ninunue gari. Lakini sasa hiyo gari sitanunua. Nilipe kwanza deni ya wenyewe. Ndio nikuwa na amani. Nimekubali tu nirudishe.
Okay, umekubali action ni gani? Ukikubali umekubali na mdomo.
Action, action.
Sasa ni tunataka useme action, unasema itana mama pesa yake ndio hiyo hapo.
Masai nikiwa na kuku hapa. Ai.
Sasa ndio lazima hii Google ndio imefika, hii Google ndio imekamata pesa, ndio lazima hii pesa ipatikane kwanza ndio utolewe.
Ikuku.
Ndio hakuna vile daktari amekana na amekataa na amekataa katakata kwamba hawezi toa hii msichana hapa juu najua hii ni msichana hii.
Ikuku. Naumia, naumia Masai usifanye.
Sasa pole pole, hiyo ni msichana. Sasa ni wewe usema kwamba pesa iko mahali fulani, ama muenda na daktari utoe pesa.
Twende daktari basi.
Zungumza na daktari ndio huyo hapa.
Daktari twende.
Hii. Zungumza na daktari.
Nyie hamtaki pesa.
Hatutaki pesa vipi? Kwa sababu hali yako inafanyika hivyo kwa sababu ya pesa.
Kwa sababu kama nikiwa kuku, nikiwa na kuku hivi, hii kuku hapana.
Wewe tu ongea na wale ambao wamehusika na wewe, kwa sababu huwezi niambia pesa penye iko huna mtu ambao unaweza ambia nenda akaleta zile pesa, kwa sababu sisi si watu wajinga.
Mimi hata nimemwambia kwamba afanye hivi, kama ase anitume anipatie pin na niambie banki iko wapi. Mimi naenda nibomoe pesa kwa banki.
Bank, bank, bank. Tafadhali, tafadhali tunaomba, sio bangi, bank.
Oh, kwa banki hapo. Sasa naenda kwa banki hapo, mimi nibomoe pesa yenye inatosha kupatia mama, arudishie ile mtu alinunua shamba. Unaona?
Levyne,
Arudishie ile mtu alinunua shamba, shamba irudi kwa mama. Na hapo utakuwa umesaidika kuliko unaishi kwa nyumba mzuri na huna amani.
Levyne, Levyne.
Eh?
Acha niwaambie ukweli. Hiyo shamba sijauza. Nilifanya hivyo kwa sababu Dan, nilijua Dan mpango yake. Dan ni kuniruka ameniruka. Nilijua mpango yake ndo kwa maana niliambia bank wa hold, wachukue watoe mama hapo kwanza. Kwa sababu Dan alikuwa na mpango pia, alikuwa mpange atoke na hiyo shamba. Sasa mimi sitaki. Heri hivyo basi, nimesema ukweli, nitapigia lawyer aende kwa bank, ambia watu warudishie mama shamba. Kama ni mama nataka arudi kwa shamba.
Ama afanye hivi.
Nyumba yake bado iko hapo.
Afanye hivi kuliko sasa mama pasaya na asi mama sana si anaishi kwa nyumba ya mabati. Sasa aleta mama basi aishi hapa kwanza wakishughulika mambo ya shamba.
Masai, nimekubali Masai. Levyne, acha mama
Ama aje?
Unajua sehemu ambayo mamako anaishi?
kuja.
Unajua penye mamako anaishi sasa?
Mimi alitoka ile siku Michelle alikuwa hapa, akaenda, lakini nilijaribu kumtafuta hakutaka kushika simu zangu. Nilikuwa nataka kuja ishi hapa, mimi niende ng'ambo kidogo. Nilikuwa nataka kwenda ng'ambo, nikashtukia madamu amekuja kwa nyumba.
That is the only solution unaweza kutengeneza maneno. Ita mama, ita hii nyumba iko na room karibu 12. Ita mama ukuja mpatie room moja hapo. Na uzungumze na mimi siwezi sema ufukuze Michelle sababu Michelle ni mke wako. Sasa zungumza na Michelle umwambie mama anakuja kwa nyumba. Eh.
Inauma. Jamani.
Daktari, daktari nisaidie, daktari nisaidie, nisaidie.
Jamani, woi, kai. Sasa mimi nimeongea na Aggrey huko nje. Daktari, unaniambia kwamba anything nakwambia from any directive kutoka kwa Aggrey tunaifanya hiyo, sio?
Kweli.
Sasa nimeongea na Aggrey, Aggrey ameniambia kwamba the best thing you can do, huyu jamaa usimwachilie kutoka hapo.
Hapana, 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 hapana.
Sawa? Anasema kwamba umgeuze yeye akue kuku, ziwe kuku mbili hapa, amgeuza awe jogoo.
Hapana, hapana Levyne. Hapana.
Atamgeuza akawa jogoo, awe amekuwa na hiyo kuku. Wawe katika hiyo hali wasijielewe, mwanzo wamemzungusha sana. After that to confirm na nani Dan. Dan pia akiwa hapo hivyo mpe adabu. Tena kitu kingine amesema kwamba Michelle pia anataka umpe adabu. Yes. So hiyo ni directive.
Hiyo ni sawa, kwa sababu najua mimi nilipewa kazi na Bwana Aggrey.
Daktari.
Na chochote anazungumza akisema ni hivi, basi hiyo ndo tunafuata, hiyo ndo njia tunafuata. Sasa kama amesema tuwanase kabisa wote, watanasika. Hao watanasika, hao ni kitu ndogo kwangu.
Sawa, daktari, sitaki tupoteze muda. Huyu kijana tuchezea akili, anatuzungusha zungusha, hatutaki tuwe hata na kubembeleza mtu yoyote. Daktari, Geuza huyo kijana kwa jogoo.
Hapana, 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 hapana daktari, hapana. Hapana, hapana daktari. Masai nisaidie.
Acha na
Masai nisaidie.
Geuza yeye jogoo, geuza yeye jogoo.
Daktari hapana. Daktari hapana. Daktari hapana.
Natajua kuchezea mali ya mtu sio mchezo.
Daktari hapana, hapana, hapana. Daktari hapana, daktari. Daktari hapana. Daktari hapana.
God. Jesus Christ. Camera person kuja.
Oye yolo yo olo yo olo yo olo yo olo yo olo yo. Wee!
We, usimulike sana, naona msorombo. YouTube inaweza toa msorombo, usimulike sana.
Wee!
Kuja hapa, kuja hapa mulika uone kuku wawili. Kuku ni wawili. Woi! Mungu wangu.
Loyo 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 loyo.
Daktari.
Ye sasa ndo anatuweka maajabu.
We.